Karibu sana kwenye Daizo Fursa, mahali ambapo tunazungumzia fursa halisi, njia za kutengeneza kipato na mbinu za kujiendeleza kifedha bila kuhitaji mtaji mkubwa. Ikiwa wewe ni kijana, mama wa nyumbani au mfanyakazi anayetaka kipato cha pili, basi video hii ni kwa ajili yako. Leo nakuletea njia tano rahisi lakini zenye nguvu ambazo unaweza kuzitumia kutengeneza pesa kila siku ukiwa nyumbani na hata kwa kutumia simu yako tu. Hii si hadithi ya miujiza, ni mbinu halali zinazofanya kazi kwa watu wengi na sasa ni zamu yako kuzijaribu. Kaa hadi mwisho kwa sababu nitashiriki njia ambayo wengi hawaijui lakini ina uwezo mkubwa wa kukupa hela kila siku. Hebu tuanze. Njia ya kwanza ni kuandika maandishi ya mitandao ya kijamii. Kwenye dunia ya sasa, kila biashara inataka kuwepo mtandaoni. Wana akaunti za Instagram, Facebook, TikTok, lakini hawana muda wa kuandika captions, quotes au posts zenye kuvutia. Hapo ndipo wewe unapoingia. Kama una uwezo wa kuandika kwa ubunifu, unaweza kuajiriwa au kufanya kazi kama freelancer kwa biashara hizi. Unaweza kujiunga na makundi ya Facebook kama Digital Marketing Tanzania au Social Media Managers Africa ili kutangaza huduma zako. Pia, unaweza kutengeneza mfano wa kazi zako au sample captions na kuwashawishi wajasiriamali waliopo karibu yako.
Ukiandika caption tatu tu kwa siku na ukatoza 5,000 kwa kila moja, hiyo ni 15,000. Ukizingatia kuwa kazi yenyewe inachukua dakika chache tu, hii ni fursa halali isiyohitaji hata shilingi moja kuanza nayo. Njia ya pili ni kuandaa PDF za elimu au ebooks fupi. Hii ni njia ambayo watu wengi bado hawajaielewa vizuri. Kama una maarifa kuhusu jambo fulani, iwe ni jinsi ya kupika, kuanzisha biashara, kuandika barua za kazi au hata ushauri wa maisha, unaweza kuyaweka kwenye waraka mfupi wa PDF. Kwa kutumia simu yako tu na app kama Google Docs au Microsoft Word, unaweza kuandika mwongozo wa kurasa 5 hadi 10. Ukishaandika, tengeneza sampuli ndogo ya bure na usambaze kupitia WhatsApp au Telegram. Ukitangaza vizuri, watu wapo tayari kulipa shilingi 2,000 hadi 5,000 kwa mwongozo kama huo. Na jambo la kuvutia ni kwamba mara tu unapomaliza kuandika, kazi yako ni kuutangaza tu kila siku. Kazi ya mara moja, lakini faida ya kila siku. Hii ni fursa ya kweli ya kipato passive. Njia ya tatu ni voice over, kusoma maandishi kwa sauti. Kama una sauti ya kuvutia au unaweza kusoma kwa lafudhi nzuri, basi una uwezo wa kupata kipato kupitia voice over. Watu wengi wana channel za YouTube, Reels za Instagram na matangazo ya biashara yanayohitaji sauti nzuri ya kuwasilisha ujumbe wao. Unachohitaji ni simu yenye mic nzuri, mazingira tulivu na app kama Dolby On au Lexis Audio Editor ili kurekodi kwa ubora. Tengeneza demo yako ya dakika moja, jitangaze kwenye makundi ya YouTube Tanzania au kwenye Fiverr na Upwork. Watu hulipa kati ya 5,000 hadi 20 kwa sauti moja tu ya dakika chache. Sauti yako ni mali yako, ifanyie kazi.
Njia ya nne ni kuwa muuzaji wa bidhaa ama reseller bila kuwa na duka. Hii ni njia ambayo wengi wameitumia kuibuka kutoka sifuri hadi 100,000 kwa siku. Unafanya hivi: tembelea maduka ya jumla, iwe Kariakoo, Sido au hata online kama Alibaba Express. Chukua bidhaa ndogo ndogo kama earphones, vikombe, perfumes au sabuni za asili kwa bei ya jumla. Tangaza bidhaa hizo kupitia WhatsApp, Instagram au status zako. Huna haja ya kuwa na stock kubwa, unaweza kuanza na pieces tano tu. Faida ya kila kipande ni kuanzia 1,000 hadi 5,000. Ukiuza tano kwa siku, uko kwenye game. Wateja wako wa mwanzo ni marafiki zako, majirani na wafanyakazi wenzako. Kila mtu anahitaji kitu, lakini si kila mtu anajua wapi pa kuvinunua kwa urahisi. Hapo ndipo wewe unakuja. Na njia ya tano ambayo ni ya kipekee sana ni kazi ndogo ndogo mtandaoni. Hizi huitwa micro tasks. Unafanya kazi ndogo kama kuandika maneno, kutambua picha au hata kuangalia video na unalipwa kwa kila kazi moja. Kuna tovuti kama Remotasks, Clickworker, Sprout Gigs na nyingine nyingi. Usidharau, kuna watu wanatengeneza hadi dola 10 kwa siku wakifanya kazi hizi nyumbani. Hapa hauhitaji degree, hauhitaji kompyuta kubwa, Simu yako na bando tu. Ukifanya kazi kwa saa moja tu kwa bidii, unaweza kupata hela ya vocha, chakula na hata kuwekeza tena kwenye fursa nyingine. Unachohitaji ni kuwa na account, kufanyiwa mafunzo na kuanza kazi. Sasa, rafiki yangu, kama umesikiliza hadi hapa, nataka nikuambie jambo moja muhimu sana. Njia hizi tano si muujiza, sio shortcut za kuwa tajiri kesho, lakini ni ngazi halali za kupanda hatua moja baada ya nyingine. Kama utaamua kuchukua hatua leo, si kesho, si wiki ijayo, utaanza kuona mabadiliko. Na kumbuka, hakuna mtu atakayebadilisha maisha yako zaidi yako mwenyewe. Ni ipi kati ya hizi njia umevutiwa nayo zaidi? Niandikie kwenye comment, nataka kusikia kutoka kwako. Na kama unataka video zaidi za fursa halisi, mbinu za kipato na biashara ndogo zinalolipa, hakikisha una subscribe kwenye Daizo Fursa sasa hivi. Tuonane kwenye video inayofuata. Usikubali maisha ya kubadilike bila wewe kufanya mabadiliko.